Sehemu ya pili ya Mizizi Wikendi, na tunaendelea na habari kuwa idara ya mahakama imemulikwa na kusutwa kwa mara nyingine na wanasiasa wakiongozwa na mbunge mteule David Ole Sankok. Viongozi hao wamesema kuwa mahakama huachilia watu fisadi, hali inayolemaza vita dhidi ya ufisadi. Sankok ameomba idara hiyo kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta katika vita dhidi ya ufisadi. Wakati huo huo, viongozi hao wamempongeza kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kwa kazi anayofanya ya kuandama watu fisadi.
And thank you, Bwana DPP. You're a tough guy. That's the way to go. You take the case and then things just hang around in the judiciary. Judiciary, jamani, do your work.
Tunaheshimu judiciary, lakini tunakuomba, tunaomba kwa unyenyekevu kubwa sana, Maraga tafadhali na judiciary mtusaidie, kwa sababu pahali ambao hii kesi yote inapotelea ni hapo judiciary. EACC imesema hao ni wezi. Auditor General amesema hapa kuna audit queries, amesema hii county imeiba pesa, amesema hii parastatal imeiba pesa. Rais wetu mwenyewe ameambiwa waziri wako ni mwizi, amewaachisha kazi wengi, head of parastatals. Polisi hawezi peleka mtu korokoroni bila koti kupatiana idhini, bila kusema watafungwa miaka ngapi. Na koti, tafadhali, tumeona ya kwamba mtu akichinja paka na hata hakuna mtu amecomplain ameumwa na tumbo, nyinyi mlikatia yeye mashtaka within